Na hizo vitu zote nitaongelea leo. Roho Mungu atatuelezea yote leo. So naomba uwe makini sana. Mungu akuwezeshe kupokea kwa jina la Yesu. Nguvu ya kufunga. Tutafungua Biblia zetu Isaia 58. Isaia 58. Tutaenda tukiangalia maandiko nyingi ikiwa nitakuwa na time. Kuna maandiko nyingi ambayo yanaongelea kuhusu kufunga. Isaia 58. Isaia 58. Isaya 58 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Tusoma kutoka mstari wa kwanza mpaka 11. So kama jirani yako hajapata, msaidie. Msaidie aende kwenye vitabu za manabii. Isaya alikuwa ni mmoja nabii mkubwa, na kina Ezekiel hao ni manabii wakubwa. Kumbuka katika Biblia kuna manabii wakubwa na kuna manabii wadogo. Isaya alikuwa nabii mkubwa, kuna Ezekiel, kuna Jeremia. Hao ni manabii wakubwa. So nenda kwenye vitabu za manabii Isaya 58 kutoka mstari wa kwanza na nitasoma. Nasemaje? Piga kelele, usizuie, paza sauti yako kama tarumbeta. Watangazieni watu wangu uasi wao. Watangazieni watu wangu uasi wao, na kwa nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa maana kila siku wanitafuta, wanaonekana kutaka kujua njia zangu, kana kwamba walikuwa taifa linalotenda lililo sawa na ambalo halijaziacha amri za Mungu wake. Hutaka kwangu maamuzi ya haki, nao hutamani Mungu awakaribie. Unaposoma maandiko unakuta wana wa Israeli walikuwa wanatafuta Mungu kwa njia nyingi, lakini Mungu alikuwa haonekani. Walitafuta Mungu katika kufunga, lakini Mungu haonekani. Kwa sababu hawa walisahau ya kwamba kuna kitu wamemkosea Mungu. Walisahau ya kwamba kuna uasi ambao wamefanya mbele za Mungu. Wakati unatembea katika dhambi, umemkosea Mungu, hata uingie kufunga aina gani, hata siku 100 ufunge na kufungua, bado still you remain the same. Maisha yako itakuwa ya kawaida, itakuwa ya kawaida. So katika kufunga, Mungu aangalii sana vile unakosa chakula. Mungu anaangalia uaminifu wako katika hiyo kufunga. Anaangalia uaminifu wako katika kufunga. Mungu anaangalia utakatifu sana ila wakati ambapo unafunga. Yeye ndio Mungu anaangalia. So unaposoma kitabu ya Isaia 58 unakuta wana wa Israeli walikuwa wanamlilia Mungu, wanataka kujua njia za Mungu pasipo kuweka wazi, pasipo kuweka wazi dhambi ambayo iliyo katika maisha yao. Bwana asifiwe. So katika kufunga hii ambayo unafunga, unahitajika sana kuchunguza maisha yako na kuchunguza maisha ya familia. Ikiwa kuna dhambi, kuna uasi Yeyote pale katika familia, weka wazi mbele za Bwana. Be Baba, nimekuja, kuna hii kitu inafanyika pale kwa familia. Weka wazi mbele za Bwana. Then tubu. Be Baba, nisamehe. Baba, natubu, nisamehe. Mungu hawezi tembea mahali ambapo kuna dhambi. That's why leo Mungu amenileta leo kwenye hii madhabahu na maombi tofauti. Leo amenileta na maombi tofauti. Ambia Apostle, leo wacha mambo ya vita. Leo ingia watu wabebe moto. Beba moto. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua saa hii wewe vile unahisi, unasikia kupepea. Kuna wengine unasikia ni kama hata umekaa kwa kiti ndio, lakini kama uko kwa hewa. Sasa hivi vile nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Mungu amekuinua, amekuweka mahali na wewe unahisi kuna kitu kimetendeka kwa maisha yako, kuna tofauti fulani imeingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ya kufunga, kumbuka unafunga ni wakati ya wewe kuweka wazi wazi uovu aina yote mbele za Bwana na utubu. Maana watu wengi wanaingia kufunga, na katika hiyo safari ya kufunga unakuta bado wanatembea katika uchafu, bado wanatembea katika dhambi. Hiyo maandiko itatuongoza. Na ndio maana unaona watu wengi wamefunga haoni Mungu, wamefunga bado hata hakuna kitu inaingia katika maisha yao. Maana unapoingia kufunga, kumbuka unapoingia katika kufunga, target yetu sana katika kufunga si ati tupate pesa ama mali. Na mimi naomba hata hiyo isiwe target yako. Bwana Yesu asifiwe. Target ni Mungu aongezeke katika maisha yako. Target nzuri ni wewe ubebe Mungu hii mwaka. Kwa sababu ukibeba Mungu ushamalizana na kila kitu. Ushabeba nani? Ushabeba Mungu. That's why unapoangalia maandiko, Mungu anaambia wana wa Israeli, anaelekeza wana wa Israeli katika njia nzuri ya kufunga. Sababu kama ni kulia wamelia sana, kama ni kelele wamepiga sana, kila kitu wamefanya, lakini bado Mungu hashuki. Bado Mungu hashuki. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Mungu si fupi ikose kukomboa mtu, si fupi ikose kufikia mtu yote. Mkono wa Mungu inaweza kafikia mtu yote na ikomboa mtu. Na masikio ya Mungu si nzito ikose kusikia wewe. Mbali ile kitu nimefanya masikio ya Mungu isisikie watu wengi ni dhambi. Ni dhambi. Ni ile kitu imefanya mkono wa Mungu iwe kana kwamba ni fupi, isiokoe wewe, isiokoe familia. Ile kitu inafanya inasababisha yote dhambi. So katika safari ya kufunga unafaa uangalie sana maisha ya utakatifu. Chunguza moyo wako, chunguza maisha yako na chunguza familia. Wewe unajua ni mambo mangapi imekuwa ikifanyika katika familia. Kuna wengine tumetoka katika familia ambao wamemwaga damu. Kumbuka ukitoka katika familia ambayo imemwaga damu, watu wameuana katika familia, watu wamefanya uasi nyingi katika familia. Kuna dhambi ya ukoo, dhambi ya familia. Hiyo dhambi inaweza kuja katika maisha yako na ikamate maisha yako. Wewe unang'ang'ana, unashangaa nimekosea wapi? You are trying all your best. Kumbe kuna dhambi ya ukoo. Kumbe kuna kitu baba alifanya many years ago na hakutubu.
Dhambi iwezi ondolewa pasipo repentance.
Amen.
Dhambi iwezi ondolewa pasipo kutubu, pasipo maombi ya toba. That's why maombi ya kutubu iko na nguvu sana kuliko maombi yote. Maombi ya kutubu imebeba ukombozi, imebeba hiyo uponyaji. So unakuta kuna dhambi ya pale familia ambayo imekamata maombi yako, imekamata kila kitu yako. So nini utafanya before uendelee na maombi yako? Utaanza kuambia Baba, chunguza familia yangu, kama kuna dhambi tulifanya Baba, maana kuna dhambi zimejificha katika familia. Wewe hujui nini mzazi alifanya, hujui nini mzazi alifanya kitambo. That's why wewe ambao uko mahali hapa, wewe kijana ulio mahali hapa.